Mheshimiwa Bonnah Ladislaus Kamoli atafuatiwa na Mheshimiwa Jonas Van Zeeland.
Nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kutoa mchango wangu katika Wizara ya Ardhi. Kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu kwanza kwa kuondoa riba na kuwaongezea wananchi muda wa kuweza kulipa. Lakini pia nampongeza Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Naibu Waziri ambayo yanahusu jimboni kwangu. Kwanza kuna jambo moja ambalo linaendelea jimboni kwangu ni kuhusiana na jambo la urasimishaji. Mheshimiwa Waziri, jambo la urasimishaji tunalipenda kwa sababu linawasaidia wananchi ili waweze kupata hati. Lakini sasa hili jambo Mheshimiwa Waziri limekuwa kero. Tumefanya mikutano na hizi kampuni ambazo zinakuja kwa wananchi katika kata nyingi sana, ukianzia kama kata ya Minazi Mirefu, kata ya Tabata, Kinyerezi, Kiwalani, mpaka leo hawa wananchi hawajapata hizo hati zao. Hawa watu ambao wanakuja kwa ajili hizo kampuni ambazo zinakuja kwa ajili ya urasimishaji zinachukua muda mrefu sana. Halafu tunapokuwa tunaenda tunafanya mikutano yetu, mfano kama mheshimiwa diwani anafanya mkutano au mbunge, basi kero za wananchi, kero kubwa mojawapo ya jimbo la Segerea ni kuhusiana na kampuni za urasimishaji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana Mheshimiwa Waziri hili jambo ulifuatilie. Lakini jambo lingine ambalo linaendelea katika jimbo la Segerea ni kuhusiana na uwanja. Mheshimiwa Waziri, unajua na nafikiri nilikwambia tuna uwanja wetu ambao ulikuwa unaitwa kwa jina maarufu uwanja wa Sigara. Huu uwanja ni uwanja ambao uko kata ya Liwiti. Huu uwanja umekuwa ni uwanja ambao unatumiwa na wanafunzi na watu mbalimbali katika mambo mbalimbali ya michezo, kufanya mazoezi, lakini tu na watu wengine ambao wana shughuli mbalimbali. Lakini kwa sasa hivi mwaka 2020 kuna mtu alijitokeza akasema kwamba hili eneo ni lake. Tayari huyo mtu ameshajitokeza katika uwanja wa Sigara na hivi ninavyokuambia ameshapeleka greda, limesafisha kabisa ule uwanja. Kwa hiyo sehemu ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya mambo ya michezo, kwa ajili ya mambo ya kufanyia mazoezi mbalimbali, huu uwanja sasa hivi haupo. Sasa wananchi wa kata ya Liwiti pamoja na wa jimbo la Segerea walitaka wajue hili eneo lilikuwa ni eneo la wazi. Inakuwaje mtu anajitokeza na anasema ni eneo lake na anapeleka greda linaanza kufanya kazi na vyombo na serikali ipo tu inaangalia. Tunaomba sana sana Mheshimiwa Waziri utusaidie tuweze kupata majibu ili pia tuweze kuwaambia wananchi ni jambo gani linaendelea katika uwanja wa Sigara, kwa sababu ni wengi ambao tunalalamika na tunalifanyia huu uwanja una kazi nyingi ambazo za kiserikali unafanyika hapo. Lakini kwa sasa hivi hatuwezi kufanya kitu chochote kwa sababu tayari ameshaenda pale, hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri ufuatilie jambo hilo, utakapokuja kufanya wind up uweze kutuelezea. Jambo lingine ni kwenye kata hiyo hiyo ya Liwiti kuna wananchi karibu 1800 Mheshimiwa Waziri, mtaa wa Amani Ladwa. Hawa wananchi 1800 Mheshimiwa Waziri, wote wana leseni za makazi, lakini wote wamewekewa huduma za jamii kwa maana ya maji, umeme na vitu vingine ambavyo vinahusisha huduma ya jamii. Lakini jambo la kushangaza na la kusikitisha, ametokea mwananchi anasema kwamba lile eneo lote ni la kwake. Kwa hiyo anahitaji hawa wananchi wahame au wasipohama waweze kumlipa fidia. Mheshimiwa Waziri, wananchi hawa wamekaa kwenye hiyo sehemu kwa miaka 40. Kuna watu hapo wanasomesha watoto, kuna watu wanasomesha wajukuu. Imekuwaje siku zote hizo huyo mtu asijitokeze mpaka leo baada ya miaka 40 ndo aje kusema hilo ni eneo lake? Tulikuwa tunaomba Mheshimiwa Waziri uingilie huu mgogoro ili watu waweze kujua ni jambo gani linaendelea katika huu mtaa. Hatuwezi kusema kwamba hivi anavunja sheria kwa sababu hatujajua, kwa sababu huwezi kujua miaka 40 Mheshimiwa Waziri, watu wamekaa miaka 40 na wanalipa leseni, wana huduma zote za kijamii.
Kama kungekuwa watu wanajua kwamba hili eneo sio eneo lao, au serikali ingekuwa inajua kwamba hili sio eneo la hawa watu, ina maana hata hizo huduma za kijamii wasingewekewa. Na ni watu 1800 Mheshimiwa Waziri, na huyu ni mtu mmoja. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali iweze kuingilia kati, tuangalie ni jinsi gani mnaweza mkawakomboa hawa wananchi, kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza akaweza kuwahamisha wananchi 1800 yeye akiwa peke yake. Jambo lingine Mheshimiwa Waziri, kwenye jimbo la Segerea ndio nina kata kama 4 ambazo zenye makazi holela. Amezungumzia hapo mjumbe aliyomaliza. Tuna kata ya Vingunguti, tuna kata ya Buguruni, tuna kata ya Mnyamani. Kwa hiyo tulikuwa tunasubiri huo mradi ambao mna plani kwenye miji ili na sisi tuweze na kama unavyojua Vingunguti, Buguruni pamoja na Mnyamani ni karibu sana na mjini. Kwa hiyo tunaomba katika huo mradi ambao mtauanza wa kuplani miji, basi na hizi kata zetu tatu muweze kuziingiza ili wananchi nao hawa waweze kufaidika, kwa sababu wanakaa mjini, pamoja na kwamba sasa hivi hawana uwezo wa kujenga nyumba zao, lakini najua serikali mnaweza mkatengeneza mradi pale wananchi wakafaidika, lakini na serikali mkafaidika zaidi. Kwa hiyo naomba hayo masuala yangu matatu Mheshimiwa Waziri yaweze kufanyiwa kazi. Naunga mkono hoja.
Asante sana.